Tunaenda kupika mchele, mchele ambao umepikwa pamoja na mbinji ama njegele. Kwa hivyo ndugu zangu, vile mnavyoona tumeweka mafuta hapa. Mafuta tunangojea yachemuke. Kisha akichemuka tunaweka kitunguu, tunaweka hoho, tunaweka chumvi. Kisha baadaye vile mnavyoviona hapa ndivyo vitafuata hivi. Kitunguu, hoho tumeshavitengeneza viko tayari, kisha na karoti ziko tayari bado na mbinji tumeshazipika kwanza, tumezipitisha kwa maji zikaiva kidogo. Kwa hivyo mafuta hapa yameshaiva. Yakiiva kwanza tunaanza na ile kitunguu. Na hapo wapendwa, mtazame vile mtu anapika mchele, mchele ambao ni tamu, mchele hauna mboga, umepikwa na mboga direct, ukitoa kwa jiko unakula moja kwa moja. Karibuni niweze kuona vile mtaweza kupikia familia zenu wale vizuri chakula ambacho kina umuhimu katika afya zetu pamoja na kuwa ni kitamu. Hivyo ndivyo tumeanza. Wale ambao mko mbali na karibu, hapa sasa unachunga kitunguu, unachunga kitunguu kisiungue, unachunga kitunguu kisiungue, unachanganya polepole. Hapa unakuwa makini kabisa, unakuwa makini. Hii ni mchele, mchele ambao utakuta ni mtamu zaidi ukiwa pamoja na mbinji kama vile tumeshawaonyesha, tumeziandaa. Kwa hivyo mkaribie. Ukiona kitunguu kimekaribia kuiva hivyo, sasa unaweza ukaweka ile hoho. Hii hoho kabla hatujaweka, mkumbuke iko pamoja na kitu kinaitwa celery. Celery ndio hizi celery zinasababisha chakula kiweze kunukia vizuri. Mnaona? Tuwe pamoja, tuwe pamoja nyote. Ndio hiyo. Hii ndio celery ambazo zimeingia hapa kama kitu cha kufidia mboga, yaani ni kama mboga na hii hoho. Hapa unangojea viive kwanza, viive polepole. Kiendelea, muendelee kufuatilia mchele ambao utapika uweze kukula moja kwa moja bila kuhitaji mboga zingine wakati hauna muda. Hapa tunaweka karoti sasa, tunaweka karoti hapa tukiweka karoti nazo zinawekwa hivi, unazipindua pindua ili nazo ziive zikiwa pamoja na ile hoho, zikiwa pamoja na ile celery, zikiwa pamoja na kitunguu. Hapa tunapika mchele, mchele ambao uko pamoja na carrot, hoho na minji ama njegele vile mnavyoweza kuziita kwa Kiswahili sanifu. Hapa ukiona ile hoho, ile karoti imeiva, kinachofuata unaweka ile minji ama ile njegele. Njegele unaziweka, naona unachanganya na ile hoho, unachanganya na ile carrot. Hapa tunafuatilia vizuri. Haya, ndugu zangu, tukiendelea hapa nafikiria kwamba tunaendelea kufuatilia. Kinachofuata sasa ni kitu kinaitwa turmeric. Turmeric. Nayo unaweka kijiko kimoja, unapima kijiko kimoja ili yule mchele ukuje ukiwa na kala. Ndio hiyo kijiko kimoja peke yake cha turmeric.
Hapa tunaweka maji kwa ile njegele. Alafu sasa tunachanganya namna hiyo. Tunachanganya pole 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 pole. Hapa kinachofuata ni kuweka mchele. Tukiweka mchele sasa mambo yatakuwa sawa. Mchele ambao umepikwa pamoja na njegele, karoti, hoho na vitunguu. Mchele sasa hapa tunangojea kidogo kwanza itogote kidogo. Sasa ndo hivyo vimeshatogota kama vile mnaona. Sasa tunaweka ile mchele, ndio hiyo mchele ambao utakuwa ajabu kabisa, mchele tamu. Hapa sasa unajua mchele ukiiva utabadilisha jina, utaitwa wali. Ndio hivyo wali ambayo imechanganywa na njegele. Wakenya huwa wanaitwa ni mbinji. Asante. Hapa tutachanganya kidogo hivi ili mchele isishike chini direct. Hapo sasa tumeshamaliza mambo haya. Hapa tutaona baadaye jinsi itakuwa. Sasa mnaona ya kwamba mchele umeendelea kutokota. Hapa unatokota vizuri, unatokota vizuri sana. Mnaona umeleta kala nzuri ambayo ni mchele wa kuvutia kabisa, hata na macho napo utazama, na harufu nzuri. Hapa sasa baadaye ukiiva, mtu atapakua kila direct, ni kukula moja kwa moja. Mzidi muendelee kuangalia, ni video fupi tu kidogo ambayo inatufunza ujuzi wa kupika chakula kwa dakika chache na kulisha familia kwa dakika chache. Huyu ni mchele umepikwa pamoja na njegele ama mbinji pamoja na karoti, tukiwa tumeweka selali. Mchele umeshaiva sasa hapa. Mchele umeshaiva vizuri. Hapa hatujazima gazi. Hatujazima gazi kabisa, mnaona ikiwa kwa sufuria umeisha vizuri, unametameta. Ni mchele ambao unashangaza. Hapa unapakua moja kwa moja ukiweka kwa sahani kipea watoto wa kule. Mungu awabariki sana tunapoendelea kumalizia, mkiona jinsi mchele umepikwa pamoja na njegele pamoja na karoti, jinsi inakuwa tamu zaidi. Mungu awabariki. Chakula ndo hicho. Hapa sasa tumeshamaliza upishi wetu wa mchele ambao uko pamoja na njegele ama mbinji. Tena tukapika mkate hapa. Maelezo ya mkate tutawaonyesha jinsi umepikwa, lakini mnaona ya kwamba ni chakula ambacho ni kitamu sana. Hapa tulikuwa kwa kanisa la Kitale tukiwa pamoja na washiriki wakijifunza upishi mzuri ambao watakuwa wanajipikia nyumbani chakula ambacho kinaleta afya kwa miili yetu. Mungu awabariki nyote, mpike nyumbani chakula kitamu kama hiki. Watoto wakule chakula ambacho ni mchele umepikwa pamoja na njegele, mnaona? Watoto watafurahia sana, watasema chakula hiki kiwe kinapikwa kila siku. Mungu awabariki nyote, ni katika jina la Yesu. Amen.